Waqala Abdullah al-Antaki, Abdullah al-Antaki anasema dawau lqalbi khamsatu ashya, dawa ya roho ni vitu vitano. Mujalasatu salihin, kitu cha kwanza ukitaka kupata roho yako tiba, kama uko na matatizo kwenye roho, uko na virus ya maasi na ya stress na maisha magumu, sikiliza hizi dawa tena ziandike kwa tuktabu fil hanajiri walau bil hanajir, ziandikwe kwenye nafsi, hata kwa maji ya nafsi. Mujalasatu salihin, moja katika vitu ambavyo vinatibu roho, kuwa naikana watu wema. Watu wema watakupa fikra za mbinguni, fikra za peponi. Wanakuwa nasikia hapa sio kwetu, kumbe yale matatizo yanapata duniani wanaona kama ni madogo, lakini ukikaa na watu wa kupenda dunia ndio wanakuongezeka stress. Anakuambia bana, wale maisha ni magumu kweli, mwezi tu mnayapeleka aje maisha mpaka kuna watu na huku Ulaya maisha ni magumu kwao, yaani Afrika maisha ni magumu kwao, Ulaya maisha ni magumu kwao, Warabuni sasa ndio usiseme, wakienda Warabuni sasa ndio sijui watasema aje, mpaka unakuta mtu Ulaya ana stress mpaka unamsikilia huruma, hana muda wa kupumzika, hana muda wa kusali, hana muda wa kusoma Qur'ani, hana muda wa madarasa, hana nini, anakaa na watu wa stress, watu wa kupenda dunia, watu yani wanasemaga insanun salbi, insanun salbi yakhafu almustaqbal, lakini insanun ijabi yastaid lilmustaqbal. Mwanadamu ambaye ni mbaya huwa anaogopaga kesho, anaogopaga mustakabali, lakini mwanadamu mzuri huwa anajiandaa na mustakabali. Mujalasatu salihin, kukaa na watu wema, hili ni katika tiba za nafsi, inaondoa stress. Wa qira'atu alquran, na kusoma Quran, wallahi unakuwa unaongea na Allah. Wa ikhla'u albatn min alharam, na kujitahidi tumbo lako lisili haramu. Wa qiyamu al-layl, na kusali usiku. Wa tadarru inda subhi, na kuwa na unyenyekevu alfajiri, unamaliza kusali, unafanya dhikri zako, dua zako za baada ya swala na za alfajiri kuchomoza.